Tumefika hapa maeneo ya Kinondoni Papichulo, ambapo pia Twanga Pepeta, bendi maarufu kabisa Dar es Salaam, ikifanya mazoezi yake kwa ajili ya kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu yake mpya ambayo itafanyika tarehe 29 maeneo ya Makumbusho pale Breakpoint. Kama unavyofahamu, pia moja kati ya bendi ambazo pia zinaangaliwa kwa umakini zaidi na inafuatiliwa kwa umakini na mashabiki wa mziki wa dance hapa nchini Tanzania ni pamoja na bendi ya Twanga Pepeta. Sasa tuko hapa na wako na mziki tofauti tofauti, tutaenda kupiga nao story tuone namna ambavyo wao wanajiandaa kuelekea kwenye uzinduzi huo tarehe 29 ya mwezi huu pale Breakpoint, kama nilivyokuambia muda sio mrefu, maeneo ya Makumbusho. Kama unavyoshuhudia pia maandalizi ndio haya ambayo pia unayaona. Pia namuona Msafiri Diofu ambaye pia yeye ni moja kati ya wanamuziki ambao amekuwepo kwenye bendi hii kwa muda mrefu. Lakini pia tunaye mama yetu Asha Baraka, nimemkuta hapa maeneo ya Papichulo akiangalia vijana wake wakifanya maandalizi yake vizuri kuelekea kwenye uzinduzi huo. Twende kupiga naye story mama yetu, na atapiga story na baadhi ya wanamuziki ambao wako maeneo haya, watuambie maandalizi yakoje na wao wamejipanga vipi. Tutaimba album zote za Twanga Pepeta ambazo zimefanya vizuri miaka ya nyuma na vitu kama hivyo. Sawa, mamangu yuko hapa. Mama, no, mama, asalamu alaykum. Heshima yako mama.
Salama kwema.
Kwema, naomba ugeukie huko tuweze kuzungumza. Mamangu bwana anafanya miamala kidogo hapa. Pole kwanza na majukumu mama.
Asante sana.
Pole sana na maandalizi.
Asante sana.
Nilipopokea simu yako nikasema haiwezekani, lazima niende kwenye bendi ya mamangu, bendi pendwa, bendi ya muda mrefu, bendi ambayo haichuji, ya muda mrefu kidogo. Labda pengine unaweza kuniambia maandalizi yakoje? Nimefika hapa naona vijana wanajiandaa.
Maandalizi yako mazuri sana, alafu nataka kuambia wale watoto wadogo ambao wanajifunza dansi. Wamejifunza dansi juzi, watoto wadogo ambao nimewazaa mimi mwenyewe.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo wanasema mama Asha Baraka sijui dansi limenishinda. Mimi dansi haiwezi kunishinda, liko kwenye damu. Sio ya kuact, wale wanaimba wanaact, mimi iko kwenye damu. Sisi watu wa Kigoma ndio wenye mziki wetu. Sijui umenielewa?
Soma mama.
Ndio wenye mziki wetu, tunazaliwa tunakuta mziki uko kwenye damu. Sasa nataka kuwafundisha waje Kijitonyama, Break Point, Makumbusho.
Tarehe 29.
Na wale watoto wadogo wadogo wale wa Bongo Flava wale wanatolea tolea maneno ya ovyo wale. Waje waangalie dance, waangalie mimi jinsi nilivyokuwa. Mimi sio mwanamuziki, lakini najua kusimamia dance, najua kurekebisha dance, najua kuendesha dance, najua kufanya administration ya dance, najua kumkuza mwanamuziki, najua kumbrandi mwanamuziki mpaka kama mwanamuziki, mpaka akawa na jina kubwa nchini. Kwa hiyo watoto wadogo wadogo nataka kuzima midomo yao. Waache kutukana wakubwa. Nataka kuambia waache kutukana wakubwa. Waje tarehe 29. Nilipumzika tu kwanza. Lakini watu wameniomba, mama, ukiacha dansi, dansi litakufa. Sasa nataka kuwafundisha watu waje. Wale wenye vidomodomo wote waje waangalie.
Sawa mamangu.
Na hata sitoshi, mwezi unafuata naleta mwanamuziki mwingine mkubwa, hiyo surprise utamwona.
Twanga Pepeta.
Mwanamuziki mkongwe anakuja kurekodi na bendi ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo nataka kuambia nimejipanga vizuri na wala sitaki utani. Wale vidomodomo vyote wale na vikata. Huu mwaka sisi wanawake tunafanya kazi na tunamsapoti mama. Sisi wanawake wote tulikuwa tumejificha, tunachomoza. Lazima tumsapoti rais kwenye mambo chungu mzima. Hawa vijana waendelee kupata ajira na tuwasimamie.
Nikusalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na penda kusalimia kwa jina la salamu kwa jina la
Mama ana furaha, mama yuko na vijana wake. Mama, tutegemee siku hiyo tutaimba albamu za miaka ya nyuma iliyopita Twanga Pepeta pale Breakpoint.
Unasema?
Nasemaje? By the way, tarehe 29 tunazindua albamu mpya ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo Twanga Pepeta tutegemea wataimba bendi albamu zao za nyuma.
Wataimba, watachanganya kwa sababu tuna muda mwingi, watachanganya, wataimba albamu mpya na albamu za nyuma zilizobeba, zilizoshika kasi, zote zitakuwepo. Na uingiaji watajijua wenyewe kama wataingia na helikopta, kama wataingia na tembo, kama mtu ataingia na twiga kutangaza utalii wetu watajua, kwa sababu sisi ndio tunaanza maonyesho hapa ya kuingia na vituko, mara farasi, mara tunaingia na greda, mara tunu. Kwa hiyo nataka kuwafundisha na nataka kuwakata kilimilimi wale wanasema pamoja mimi ni mtu mzima sana, nataka kuwakata kilimilimi kwamba wale ni watoto tu, mimi mama nitabaki kuwa mama.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo lazima, kama nimeweza kuwazaa hawezi.
Kunishinda, nataka kuwafundisha waje tarehe 20 na ngapi waone mama nimerudi, mama mpya, mama wa kisasa, mama wa kileo. Huyu anaitwa Asha Baraka, hakuna mwingine, Iron Lady.
Mama anarudi jamani. Twanga Pepeta anafanya maandalizi. Umesikia tambo za mama kuelekea tarehe 29. Sio mbaya, tuanze tukapiga story na baadhi ya wanamuziki ambao wako wanafanya mazoezi hapa. Twanga Pepeta na vijana wengi sana ambao pia wanafanya mazoezi haya. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawa na shwari kabisa.
Shwari. Naona maandalizi sio mabaya.
Tarehe 29 mwezi wa 5, yani itakuwa ni balaa. Yani haijawahi tokea.
Wewe sijawahi kukuona, ni kijana mpya kabisa ndani wa Twanga Pepeta.
Yes, mimi ni kijana wa kizazi kipya kabisa, naitwa Piano au Pino. Ni kijana ambaye nipo ndani ya Twanga Pepeta Sumu, kisima cha burudani, nafanya maangamizi. Hivyo yani, kwa tarehe 29 mimi sipendi akose mtu kwa sababu itakuwa ni moto balaa. Surprise kibao yani.
Kwa kuwa Twanga Pepeta na vijana wengi sana na wengine wa miaka ya nyuma wakina Khalidi, wakina Msafiri Dioku.
Yes.
Na kuna nani?
Kuna Lidi Chokola, kuna Chaz Baba, kuna Zuberi.
Kuna Charles Wewe bwana, timu ni kubwa, timu ni kubwa.
Yani timu imekamilika.
Wewe unaleta kitu gani kipya ndani ya Twanga Pepeta tarehe 29?
Kuna nyimbo yangu ambayo nipo naiandaa na itakuwepo katika hiyo albamu ambayo tunaenda kuizindua. Mimi napenda hiyo surprise kwa sababu ni kitu kizuri, ila sipendi watu wakose. Nadhani wakija kwa wingi watajua ni nini nafanya. Kwa hiyo cha muhimu kwamba wajitokeze kwa wingi, waje waone ninavyofanya maangamizi. Hivyo yani.
Sawa, nikuache mpe tupe ladha kidogo bana, tuendelee kuenjoy. Wewe tunapata ladha kidogo kutoka
Shaka zonipiga solo. Shaka. Yeah! Kumetoroka sasa nitapenda nani leo? Kumetoroka sasa nitapenda nani leo? Japo na nyumba na kesha mabanda ya video. Bebe bebe. Mabanda ya video. Bebe bebe.
bana, subiri tarehe 29. Kama unavyoshuhudia bana, maandalizi ni haya. Bana, nimemwona Khalidi Chokora hapa, sio mbaya, niweze kupiga naye story namna ambavyo pia wanajiandaa kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu mpya ya Twanga Pepeta. Bana, ndugu yangu Khalidi Chokora, mzee wangu inakuwaje?
Poa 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 Safi kabisa.
Shwari kabisa. Bana, naona maandalizi sio mchezo.
Balaa zito, balaa zito. Hiyo tarehe 29 balaa. Tarehe 29. Break point. Tarehe 29 Twanga Pepeta. Balaa, balaa. Karibuni jamani, karibuni tarehe 29 Twanga Pepeta. Tunazindua albamu yetu ya 14. Patakuwa patoshi. Karibuni wote. Tarehe 29 Break point. Balaa! Balaa!
Bana, hilo ni amshamsha la mshikaji wetu Khalidi Chokora, kama unavyofahamu pia wanajiandaa kwa ajili ya kuelekea kabisa kwenye uzinduzi wa albamu mpya ya Twanga Pepeta.
Balaa.
Khalidi, inakuwaje lakini?
Poa ndugu yangu, mambo ni yale.
Mambo yanasemaje? Nilikuwa wakati nafika fika hapa mwanzoni nikasema bana, ndugu yangu Khalidi yuko wapi? Mara papo katokezea.
Nipo mwanangu, nipo.
Okay, sawa, tunaelekea kwenye uzinduzi wa albamu mpya kwa mara nyingine tena, na imani pia maandalizi sio mabaya kama alivyosema muda sio mrefu. Pengine labda mtu ambaye anaweza akawa anatamani kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi kwa mara nyingine tena, labda umejipangaje? Kwa sababu najua bana listi ni kubwa sana, na nimejaribu kupiga piga na nimedosa dodosa hapa, watu wameniambia kwamba kuna tuzo pia zitatolewa siku hiyo.
Yeah. Kuna tuzo za wazee wetu kama kina Marijani Rajabu, kina Mbaraka Mwinshehe, wenye mziki wao, wao ndo waasisi mziki kwenye taifa letu. Kwa hiyo kuna tuzo nyingi zitatolewa kwa tuzo za heshima kwa wazee wetu, na pia kuna mabendi mengine yatakuwepo kusindikiza. Kwa hiyo itakuwa ni vibe la kutosha yani. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa, na sisi Twanga kama Twanga tumejiandaa vizuri na tunaendelea bado kujiandaa, sababu tarehe 29 mpaka leo zimebaki siku chache sana, lakini tuko sawa sawa.
Nimedokezewa kwamba siku hiyo kutakuwa na bendi pia ya Kalala.
Ya, kuna bendi ya Kalala Junior inaitwa Tukuyu.
Yeah.
Yeye pamoja na Papi Kocha watakuwepo. Twanga Pepeta ndio wenye shughuli, lakini
Kwa ajili ya kusindikiza.
wao watakuwepo kama wasindikizaji. Kwa hiyo itakuwa ni pambe sana. Itakuwa pambe.
Na imani pia Kalala Junior na wewe pia na Chazi, na kuna burudani ambazo mlishawahi kufanya miaka ya nyuma. Pengine tutegemee kuona kwenye stage pamoja.
Show ni vibe.
Kwa hiyo mashabiki wakipenda kuonja raza, tutaonyesha raza vibe la Chokora, Chazi Baba, Jose Mara pamoja na Kalala. Kwa hiyo tupo kwa ajili yao na tupo kwa ajili ya kuwapa burudani. Kwa hiyo wakaribie kwa wingi, ni show kubwa, Show kubwa.
Show kubwa. Bendi mama.
Bendi mama. Bendi zote zimeondoka sasa hivi. Bendi zote zimekufa. Imebaki Msondo, Sikinde na Twanga Pepeta.
Sasa je? Bana, maandalizi ni makubwa na sio mbaya kama ulivyosikia Walidi Chokora amejaribu kugusia gusia. Tupo na dancers wengine ambao wako hapa. Naona wame relax na chat chat kidogo. Mama vipi?
Swali.
Shwari kabisa.
Swali.
Una chati, hujafanya mazoezi?
Nimefanya mazoezi
Tangu saa ngapi?
toka saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi mpaka muda huu. Maandalizi kuelekea tarehe 29 Breakpoint pale, na imani pia itakuwa sio haba. Nasema maandalizi kuelekea uzinduzi wa Twanga Pepeta tarehe 29 na imani si haba, sio?
Ya, si haba, tuko vizuri.
Okay, niambie kwenye stage pale, dada yangu. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Stella Manyanya.
Stella Manyanya, kwenye stage pale nataka kuvuta picha tarehe 29 itakuwaje? Yaani vuta ni wewe umeanza mara hii. Oh, balaa hili, balaa. Niambie mashabiki umeandalia nini kwa ajili ya kulichafua pale stage pale?
Mashabiki zangu nimeandalia kitu kizuri kwa sababu wenyewe wananijua. Mimi si mtu wa kitu kidogo. Mimi ni mtu wa kazi na vitu vangu ni vikubwa. Kwanza mrembo, alafu nikikaa stage napendeza na kaa natulia. Kwa hiyo hata wewe lazima utakuwa unaangalia mimi tu. Nakupa
Bwana bwana.
Wanajua kazi zangu na watakuja najua kwa ajili yangu.
Tuje. Tupe show, tupe show, tupe show, tupe show. Tupe show, tupe show, tupe show. Tunapewa show jamani hapa kama unavyofahamu pia wako kwenye maandalizi. Wewe bwana, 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 bwana. Mambo ndio haya. Tarehe 29 Breakpoint pale Twanga Pepeta, burudani ndio kama hii kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu mpya kabisa, albamu ya 14. Burudani ndio hiyo. Wewe moja kati ya wanamuziki ambao pia wapo ndani ya Twanga Pepeta kwa muda mrefu ni pamoja na Charles Baba mwenyewe, lakini pia yuko maeneo haya kwa ajili ya maandalizi ya uzinduzi wa albamu. Charles, inakuwaje?
Bana, poa kama kawaida.
Poa.
Fresh kabisa.
Okay, niambie mzee wangu, tumewavamia kama zari.
Ya, tupo tunaendelea kupambana, tunasema kwamba tuko jikoni au jandoni kuweza kuandaa kile ambacho tunakifanya hapa, ndio tunataka tukakiwasilishe siku hiyo tarehe 29 ndani ya kijiji cha Makumbusho pale Breakpoint. Kwa hiyo unaona tuko jandoni tunafanya mambo kama kawaida yani.
Sio, najua list ya wasanii wa Twanga Pepeta ni ndefu, lakini pia nimeambiwa kuna baadhi ya bendi ambazo pia zitakuwepo kwa ajili ya kusindikiza. Bendi ya rafiki yako Kalala na imani pia itakuwepo. Labda kwa mtu ambaye anawafahamu wewe Kalala na jamaa zako, labda pengine tuwategemee kuona kwenye stage pamoja mkifanya performance ngoma za muda mrefu ambazo mshawahi kufanya.
Linawezekana. Mimi napenda kusema kwamba hii show kwanza ni show ya upendo. Unajua ni show ya upendo kwamba tunataka kuonyesha ile kwamba wanamuziki wa dance sisi ni wamoja na tunaongea lugha moja, tunafanya muziki wa aina moja. Tuna show love unajua, kwa sababu kama Kalala alikuwa Twanga Pepeta na wengine ambao wamerudi pia, au sio bana? Mimi napenda yani pia nita enjoy kuona pia vocal ya Kalala anaimba Kalala, vocal ya fulani anaimba fulani. Kwa hiyo kidogo italeta hamasa fulani mpya. Kwa hiyo sio cha kushangaza, itakuwa ni kitu ambacho kipo tayari katika program. Wataona kwamba stage moja cha Baba, Kalala, Chokora, Alichoki nani hivyo yani, kwa sababu tunataka kufanya kitu kikubwa, kwa sababu unajua ni sio show tu, sio zinduzi tu. Pia kutakuwa na utoaji wa tuzo kwa wanamuziki waliotukuka ambao waliokuwa hai na waliotangulia mbele za haki. Ndio lengo letu. Kwa hiyo tunaonyesha upendo wa bendi zote wanamuziki, kwa ni familia moja. Yeah, ndio nia kabisa ya show yetu.
Au sio? Na nitegemee pia kuona baadhi ya rekodi ambazo ziliwahi kufanya vizuri miaka ya nyuma iliyopita zinakufanyiwa pale performance kubwa ambayo pia
Yeah, of course tuna albamu 14 lakini kuna 13 ambazo zishapita. Kwa maana tutaanza nyuma kidogo kukumbushia tuzaza nyuma, tutaanza program ambayo tutaipanga kwamba tutaanza albamu za nyuma, tutakuja hivyo hivyo katikati hapa hivyo mpaka tunafikia albamu husika. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Na maana mashabiki wa Twanga Pepeta wanaopenda muziki mzuri wasio wakahofu huu ni uzinduzi wa albamu mpya. Tutapiga nyimbo zote ambazo zimehit katika Twanga Pepeta. Hit song zote zitachezwa. Kwa maana hiyo ya uzinduzi sasa ndio tutakuja kuintroduce baada ya program kupita huko. Lakini vitu ni vingi sana, unajua tumejipanga kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo show ni special. Kwa hiyo tunajipanga kuwa special pia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mashabiki waje tu kwa wingi.
Waje kuona sababu tuje kuharibu tunataka show mbovu. Waje wafurahie muziki.
Chazi, labda kwa mtu ambaye labda anatamani kuwepo kwenye kuangalia kwenye uzinduzi wenu, labda ukamdokezea labda album ya safari hii ambayo inatoka, album ya Twanga Pepeta, album ya 14 itakuwa na utofauti gani na album za nyuma ambazo ziliwahi kutoka?
Tofauti ipo. Unajua tunatakiwa kawaida yetu Twanga Pepeta tunafanya kitu bora, baada ya hapo kinachofuata kinakuwa bora zaidi. Kwa maana albamu hii ambayo tunataka kuzindua sasa hivi itakuwa ni bora, isipokuwa tu kwamba hatuna nyimbo mbovu, hatuna nyimbo mbaya. Ina maana hata albamu zilizopita nyuma zilikuwa zina ubora wake, lakini tunafanya ili hii iwe zaidi. Unataka ufanye kitu ambacho kinaleta tija, yani kinaendelea kuwa juu. Huwezi kutoka hapa ukaangazia, hapana. Hata unapanda ngazi unakaa hapa hapa tu hivi, unakuwa uende juu, kwa maana inabidi upate step by step. Kwa hiyo tunasema kwamba albamu zetu zote ni bora, sababu tunataka nyimbo nzuri zote. Sisi tunafundisha jamii, muziki ni kama chuo, kama shule. Kwa maana albamu hii itakuwa bora kwa sababu ya usasa na vijana ambao tumewachomekea pia, vijana wa kizazi kipya.
Bwana, asante sana kwa ambaye pia unafuatilia vizuri sana. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kuelekea tarehe 29 pale Breakpoint maeneo ya Makumbusho. Twanga Pepeta wanazindua albamu yao ya 14. Kama unavyofahamu pia Twanga Pepeta ni moja kati ya bendi ambazo zimekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, na kama unavyofahamu pia bendi mama ambayo haijawahi kuchuja. Mama yetu Asha Baraka, umesikia namna ambavyo amezungumza kwamba watoto wadogo. Mimi naitwa Roger, asante sana wewe ambaye pia umefuatilia vizuri sana. Twenzetu Breakpoint tarehe 29.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.